Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Eric Omondi. Eric Omondi bwana, nafahamu kwamba ni msanii wa comedy kutoka kule Kenya, na Eric bwana amekuwa akiwapambania sana wasanii wenzie kutoka huko Kenya kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiwasibu. Kwa mfano, Eric Omondi amekuwa anatamani sana game ya mziki wa Kenya iwe inaenda sawa na game ya mziki wa Tanzania, kwa sababu kwa mujibu wake yeye mwenyewe anadai kwamba game ya Bongo Flava hapa Bongo ni kama vile imekuwa advanced, yani imepiga hatua ndefu sana na imewaacha parefu au imewaacha mbali wa Kenya. Sasa kwa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Eric Omondi, kama unakumbuka vizuri, hata katika zile show ambazo akina Alikiba na Harmonize walikuwa wanaendaga kufanya kule Kenya, Eric Omondi alikuwa akicomplain kuhusiana na issue hata zile za kwamba katika zile posters au zile yale mabandiko ambao wanawekaga kwa ajili ya kutangaza yale nazungumzia yale mabango ambao wanawekaga pale picha za wasanii, bei, sehemu ambapo show inafanyika na vitu vingine kama hivyo. Waga wasanii kutoka Tanzania wakienda kule Kenya wanawekwa katika zile yale mabango yanawekwa katika picha kubwa na anaonekana msanii wa Kitanzania, alafu msanii wa Kenya pale pale anawekwa katika vipicha vidogo vidogo. Hiyo ni issue ambayo Omondi alikuwa na complain na alikuwa hapendezwi nayo, akasema kwamba hii kitu hataki na inawafanya kama vile wasanii wa Kenya waonekane namna gani vipi. Lakini pia vile vile akazungumzia issue ya Diamond Platnumz kwenda kuperform kule Kenya na kupewa fedha nyingi tofauti kabisa na wasanii wa pale pale Kenya walikuwa wana perform wakiwa wana perform katika zile kampeni za Raila Odinga. Kama nakumbuka vizuri msimu ule wa kampeni mambo yalikuwa hivyo. Sasa Omondi amekuwa akiwaweka sawa wasanii wa mziki wa Kenya kule kwa muda mrefu, amekuwa akiwapambania kwa namna moja au nyingine na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around bwana Omondi amezungumza kitu kuhusiana na Harmonize. Na Omondi na Harmonize bwana, kuna ka history fulani hivi. Unakumbuka Harmonize alishawahi kumpigaga ngumi Omondi ya mdomo kipindi alivyoenda kuperform kule Kenya. Sasa this time around ni kwamba Eric Omondi bwana ametia neno kuhusiana na issue ya Harmonize Konde Boy. Bwana Omondi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba bwana, wanadhani show ni ya Harmonize. Amekuja kukosoa hiyo kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize bwana amepata sifa sana. Siku mbili tatu hizi zilizopita Harmonize amepata sifa nyingi mno. Harmonize amepata sifa nyingi mno kutokana na show ambazo amezifanya. Kwanza kabisa amefanya show tatu kali ambazo zilikuwa zina watu wengi mno. Na tunazungumzia show ambayo Harmonize aliifanya kwanza kabisa kutoka Zanzibar. Harmonize alifanya show Zanzibar na show watu walijaa sana to the maximum, na hata Sallam SK pia alienda kuchungulia kuona nini kinatokea. Lakini ukiachana na show ya Zanzibar, Harmonize akaja kufanya show Eldoret. Alichukua private jet kutoka Zanzibar akaingia Eldoret pale Kenya, akafanya show na yenyewe pia ilifurika to the maximum. Nadhani unakumbuka, na kama uko karibu na channel yetu basi obviously utakuwa unafahamu kwamba zote hizo habari nilikuwa nikikuletea kila update kuhusiana na kila show ambayo Harmonize anaua kwa Disemba hii hapa. Sasa ukiachana na show hiyo ya Eldoret kule Kenya, Harmonize alirudi Bongo akanunua Range Rover and then akabounce tena kwenda Nairobi kwa ajili ya kufanya tena show nyingine. Sasa show ya Nairobi kule bwana ambayo ameifanya Harmonize ndio hiyo ambayo mtu mzima Eric Omondi ameizungumzia. Na hiyo pia ilikuwa ni show ambayo Harmonize aliposti clip ambayo ilikuwa inaonyesha umati wa watu ulikuwa umetokea pale Kenya kwa ajili ya show ambayo alikuwa ana perform Harmonize Konde Boy. Sasa Eric Omondi amekuja ameposti hapa kwamba guys, please lend me 2 minutes of your time. Yani kwamba jamani, naombeni mnipe dakika 2 tu za muda wenu. Today I want to put these things into perspective. Nataka niweke hivi vitu sawa. These two artists both performed at the Soul Fest. Hawa wasanii wawili wameperform katika Soul Fest. Soul Fest kulikuwa kuna tamasha la Sauti Sol ambao walikuwa wamelianzisha, na katika tamasha hilo walialikwa wasanii wengi sana. So mmoja wapo wa wasanii hao alikuwa ni Harmonize. Nadhani kama unakumbuka Harmonize alitoka katika Kenzo Festival ambayo ilifanyika Uganda, kutoka ilikuwa ni tamasha la Eddy Kenzo, and then kuna hii Soul Festival ambayo ni la Sauti Sol aliliandaa pale Kenya. One of them took his time to organize production, actually carried a cameraman from Tanzania. Okay, kuna mtu ambaye ameorganize production na amechukua kameramani kutoka Tanzania, alafu wakaendelea hapa kusema kwamba cameraman from Tanzania and has since posted 3 videos showing how awesome their performance was. Na pia vile vile akaposti video tatu ambazo zinaonyesha show ilivyokuwa bora. Harmonize fans in Nigeria Wasanii wa mashabiki wa Harmonize kutoka Nigeria, Tanzania na South Africa and the whole world na duniani kote know that he had a very successful show in Nairobi, Kenya. Anasema kwamba wasanii wa mashabiki wa Harmonize kutoka Nigeria, Tanzania, South Africa na almost duniani kote wanafahamu kwamba Harmonize amefanya show kali sana Nairobi, Kenya. Actually, they don't even know it was a Sauti Sol event. Bwana anasema kwamba hata hawajui kwamba lile tamasha lilikuwa ni la Sauti Sol. Bwana, kitu hapa ambacho anazungumza Eric Omondi ni kwamba Sauti Sol wamefanya ile tamasha ilikuwa ni la kwao, okay? Yani ile show ya ile show na ile event ilikuwa ni ya Sauti Sol, lakini ni kwamba Sauti Sol wanaonekana kama vile hawakuwepo kabisa wakati tamasha ilikuwa la kwao, lakini wanaonekana kama hawakuwepo na aliyeng'aa katika ile show alikuwa ni Harmonize tu. Okay? Issue inaendelea hapa, Eric Omondi ameendelea. They think it was Harmonize concert with almost 15,000 people in attendance. Watu wanadhania kwamba ile show ilikuwa ni ya Harmonize ikiwa imehudhuriwa na watu zaidi ya watu, ilikuwa imehudhuriwa na zaidi ya watu 15,000. Perception is everything. Yani mtazamo ndio kila kitu. Nadia has one of the best shows of the night and only posted a photo of herself leaning at some random wall. Okay? Anamaanisha kwamba kuna jamaa pale anaitwa, kuna bidada anaitwa Nadia aliperform pia na show yake ilikuwa kali, lakini hajaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha tu akiwa ameegemea ukuta. So her fans keep thinking she has no shows or she is no longer performs, so then her booking go down. Akiwa anamaanisha kwamba huyo Nadia aliyeperform pale na hajaposti chochote ni kwamba mashabiki zake wanadhania kwamba sasa hivi hapati show, hakuna chochote na hata booking pia zinapungua. Perception, showbiz, reception, perception, invest in your art. Amesema kwamba bwana, watu wanatakiwa wajiwekeze katika sanaa yao. Invest in your little or big moments. Ikiwa inamaanisha kwamba inatakiwa watu wa invest katika vitu vidogo na vikubwa. So hapa kitu ambacho Eric Omondi alikuwa anamaanisha ni kwamba bwana Harmonize ameenda kule Kenya, ameperform, amechukua video nzuri, amechukua umati, alafu akaposti katika mtandao wake wa Instagram, kitu ambacho kina brand zaidi na yeye kuonekana kwamba ameperform na ameua kweli kweli katika ile show. Tofauti na Sauti Sol pamoja na huyo Nadia Mukami ambaye amefanya show alafu hajaposti chochote ambacho kimetokea, hakuposti vibe, na pia vile vile ni kwamba ameposti picha tu akiwa ameegemea ukutani. Kitu ambacho Eric Omondi anamaanisha hapa ni kwamba inatakiwa hao wasanii wa Kenya wajiongeze, wajizidi kujibrand, waposti hizi show zinawaboost kuonekana kwamba wao wanafanya show kali. So Harmonize amechukua hiyo fursa, ameposti na imeonekana show yake ilivyokuwa bomba. So hicho ndo kitu ambacho, au hiyo ndo point ambayo amekuwa ameikomalia hapa Eric Omondi kuhusiana na hii issue yote kwa ujumla. Sasa ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.